Bwana Gift Fred, Zawadi Mauya akiweka kwenye njia kule, kachomoka Clement Mzize, bado anasukumana sukumana, Mzize kwenye nafasi, piga Moloko! Jesus Ducapel Moloko anasema siwasikii, hebu ongezeni kidogo. Aga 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 ya mwisho. Yes, huyo ni Jesus Ducapel Moloko. Dakika 23 zimetosha kwa wananchi kunyanyuka na kushangilia, wakionyesha dhahiri wanaitaka nusu fainali. Clement Mzize Bull Striker alipambana pambana ile na Solomon Banga akamshinda nguvu, alafu akaitenga ile kwa Moloko. Alichofanya Moloko ni gobole la kuulia tembo, anampiga nalo sungura kwenye distance fupi, anapiga bonge la shuti. Wanatangulia wananchi. Pembeni kule akaenda kucheza kiwanzenza, anauweka mkubwa kwenye lango la timu ya Yanga huko na Kazuri Gift Fred, Wilson Chigombo, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya ameteleza ile nafasi kwa APR. Victor Mbaoma cheza golikipa anapangua, bado nafasi nyingine, wanasawazisha APR, wanasawazisha dakika za mwishoni kipindi hiki cha kwanza, akiweka kwenye nyavu Sulei Sanda. Uwanja umekaa levo sasa, ni 1-1. 1-1 zile za Yanga pale kwenye eneo lao la ulinzi likawa gharimu. Aliteleza ile Zawadi Mauya, kamkuta mshambuliaji hatari Victor Mbaoma, kapiga pamoja na kucheza goalkeeper Abu Twalibu Msheri, lakini rebound ikarudi kwa Sulei Sanda, akausukumiza kwenye nyavu na kusema vita bado mbichi, ngoma bado mbichi hii. Cheza Solomon Banga, imepigwa ndefu ndani kule, nafasi kwa APR, penalty wanapata APR, anapata penalty dakika za mwanzoni kabisa, na kadi ya njano inatoka kwa Abu Twalibu Msheri, na penalty wanapata APR. Alipanda mbele beki wa kulia Dieudonne Ndayishimiye akachelewa kuugusa mpira ule Abu Twalibu Msheri. Mbaoma anauweka kwenye nyavu, APR akichukua uongozi wa mchezo. Goli lake lingine tena kwenye michuano ya mwaka huu, Victor Mbaoma wanatangulia dhidi ya wananchi Yanga. Penalty maridadi kabisa pale pale ambapo golikipa alisimama, alipotoka tu mkwaju ukapita hapo hapo. Anaambiwa rudi kati sasa, kabumbu liendelee. Wapo waliofurahi, Mzaramo na wenzie. Wengi wanacheza katikati wanakuwa wanatumia mguu wa kulia, lakini wachache tu kama yeye Aucho. Kama maridadi anatoa nje Kibabage. Christian Froga akiwaambia mbona mipira iendi mbele, yote inaishaishia huku. Taiba ndani ya boksi, gonga kisigino huku kwa Sharafu Eldin Shaibu, goli la tatu. Sharafu Eldin Shaibu alikuwa nje na goli lake, bila shaka alikuwa na hamu kweli kweli na mchezo huu. Ameshacheza dabi, pengine hii alikuwa anaitafuta nafasi kwa mara nyingine, sasa ameipata. Anajua ukivua unapata njano, lakini njano kitu gani kwa Sharafu Eldin Shaibu? Chuma cha tatu anakipiga hapa APR. Mpira kurusha ule, Taiba akatisha kama anataka kwenda kagonga kisigino. Sharafu Eldin Shaibu akamwangalia goalkeeper yuwapi, akaipiga kulia kwake mwishoni kule anakotagia kuku. Tatu kwa Pere. Assist ya kisigino ikionekana hapa uwanjani wa Amani Complex.
Na kwa mchezaji senior kama yeye anakuachaje maeneo kama yale?